Na CCM, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa katika mkutano wetu huu ambao madhumuni yake ni mimi kuja kutoa shukrani kwa wana CCM wenzangu baada ya uchaguzi mkuu. Ningefurahi sana kama sote tuliohudhuria tungekuwa katika ukumbi mmoja, lakini kwa bahati mbaya wengine wamelazimika kuwa nje, lakini wananisikia. Kwa hivyo nasema asanteni sana kwa kujitokeza kwa wingi, asanteni sana. Pia niwashukuru waandaaji wa shughuli yetu hii ya leo kwa maandalizi mazuri yaliyopelekea kuwa na watu au wanachama na viongozi idadi kama hii tuliyokuwepo hapa. Nasema asanteni sana kwa uandaaji mzuri. Nichukue fursa hii niwashukuru wanachama na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa na nzuri tuliyoifanya katika uchaguzi uliopita. Nimekuja kutoa pongezi. Natoa pongezi kwetu sote. Tumefanya kazi nzuri. Tumefanya kampeni ya kisayansi ya aina yake. Tumefika kwa wananchi wote nyumba kwa nyumba. Na nakumbuka nilisimama hapa nikatoa jukumu maalumu kwa ndugu zetu mabalozi. Kwa kweli waliibeba ile kazi, wameenda kuifanya na nawashukuru sana. Nitoe pongezi kwa chama changu na wananchi na wana CCM wote kwa ushindi wa kishindo tulioupata. Waliotangulia kusema wamesema tumeandika historia, na hii ni kweli ni historia, lakini nataka nikuahidini kwamba kwa kazi tutakaifanya katika miaka hii mitano tutaivunja historia hii. Hii ni rekodi mpaka sasa hivi, lakini nataka nikuambieni rekodi hii itavunjwa na kwa utendaji ambao tutaingia nao katika kipindi hichi cha miaka mitano. Ndugu zangu, kipindi cha kampeni tulihubiri sana swala la amani, na tulisema na leo narudia kusema kwamba amani ndiyo msingi wa maendeleo wa nchi yoyote ile. Tulimwomba Mwenyezi Mungu, na nichukue fursa hii niwapongeze sana viongozi wa dini wa madhehebu yote katika nchi yetu, waliombea nchi amani, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametupa amani. Baada ya uchaguzi tulifanya kazi ya kuunganisha watu kwa makusudi. Tulitaka tulete umoja katika nchi yetu, na ndio maana tukakubaliana kwamba tuunde serikali ya umoja wa kitaifa. Sasa najua bado hili gumu. Wako watu wa pande zote mbili, upande wetu wa Chama cha Mapinduzi na upande wa wenzetu ambao bado hawalipendi hili jambo. Lakini mimi nakwambieni, tukitaka kuleta maendeleo tunayoyazungumzia lazima tuunganishe watu. Nimekuja kuwasihi ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tukubaliane na maamuzi haya tuliyochukua ya kuunganisha wananchi wetu Unguja na Pemba, kuunganisha wananchi wote ili tuweze kuwa kitu kimoja, tuondokane na malumbano ya kisiasa, ibaki kazi moja tu ya kuleta maendeleo. Ndugu zangu, nalisema hili na hili limo katika vitabu vyetu vya dini. Tunaambiwa tuunge udugu, tunaambiwa tuwe wamoja, tusilete mifarakano. Tunaambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba umoja ndiyo dini. Kwa hivyo tumechukua maamuzi ya makusudi kabisa, maamuzi ya kuungana na wenzetu, na si chama cha ACT Wazalendo peke yake, na vyama vingine vidogo vidogo vyote, kuunganisha tuwe wamoja.
Na mimi sina shaka yoyote kwamba kwa amani hii tuliyokuwa nayo na kwa makubaliano ya kuleta umoja tuliyoyafanya, kazi yetu ya kuleta maendeleo itakuwa nyepesi sasa. Na nakuahidini kwamba kazi ya kuleta maendeleo itafanyika inshallah. Tuombeeni dua. Baada ya haya, baada ya uchaguzi na baada ya kupata amani tuliyokuwa nayo na umoja wa nchi yetu, kazi iliyobaki mbele yetu sasa ni kuleta maendeleo. Maendeleo tutayaleta katika mambo mawili. Moja ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na pili ni ahadi tulizozitoa wakati wa kampeni. Na mimi nataka niseme kwamba tumetoa ahadi nyingi, tumeziandika, hatujaisahau hata moja. Leo nasimama mbele yenu nasema kwamba nimedhamiria kutekeleza ahadi zote tulizoahidi wananchi. Nimeanza kuunda serikali. Lengo langu ni kuhakikisha kwamba wale wote ninaowateua wananisaidia katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza ahadi zetu tulizozitoa. Na nataka niseme kwamba katika kipindi hichi cha kwanza lazima tutafanya maamuzi magumu. Naomba mtulie, naomba msitaharuki. Nataka kukuhakikishieni maamuzi nitakayoyafanya yana lengo moja tu. Sitafuti mchawi wala sifukui makaburi. Lakini yako mambo tusipoyafanya kwa maamuzi magumu, huko tunakokwenda pia kutakuwa kugumu. Leo tunazungumzia miradi ya maendeleo, miradi ya fedha nyingi. Kuna miradi ya ZUSP milioni 93 dola. Kuna mradi wa maji unaoendelea karibu dola milioni 90. Kuna miradi itakayokuja dola milioni 110, mwendelezo wa ZUSP. Tusipochukua maamuzi magumu sasa, hizi fedha zitafujwa. Iko miradi ya maji, iko miradi ya umeme, iko miradi ya barabara. Nataka nikuahidini tutaisimamia miradi hii ili tuweze kupata thamani katika fedha tutakazotoa. Nasema haya nikitambua wazi kabisa kwamba kuna watu nitawagusa. Nilisema katika kipindi cha kampeni kwamba katika maendeleo ya watu sitokuwa na muhali. Ugonjwa wetu hapa Zanzibar ni muhali. Kila unayemgusa ni jamaa ya fulani, mtoto wa fulani, mke wa fulani. Sasa nakuombeni mnivumilie. Nivumilieni nichukue maamuzi magumu. Lakini nataka kuhakikishieni baada ya maamuzi haya magumu nitakayoyafanya, kila pesa, kila senti ya fedha zetu itaheshimiwa. Leo nimekaa madarakani sasa hivi mwezi mmoja na nusu tu, lakini kila unapogusa ufisadi mtupu. Lakini narudia kusema mimi sitafuti mchawi. Lakini ninasema kwa fedha tutakazozitafuta sasa kwenda mbele, siwezi kuruhusu mtu azichechee hata kidogo.
Ndugu zangu, wakati wa kampeni nilisema kwamba nimegombea nafasi hii kwa dhamira moja tu ya kuwatumikia wananchi. Mwenyezi Mungu amenijalia nimeipata uongozi. Ninayo dhima kwa Mwenyezi Mungu na kwa wananchi ya kutekeleza niliyoyaahidi. Sasa leo tukiwa tunatekeleza tuliyoyaahidi, halafu kuna mtu anatubomoa, kumuacha itakuwa tumejitakia wenyewe. Ndugu zangu wana CCM mliopo hapa, ninayasema haya kwa madhumuni ya kukutayarisheni kwa mtakayokuja kuyasikia katika kipindi kifupi kijacho. Yako maovu yanayofanywa na tusipoyaweka sawa tutaendelea kuishi katika uovu. Lazima tuyaweke sawa kwanza. Lakini ukiacha ahadi zangu kwa serikali na wananchi, nilitoa ahadi kwa chama changu. Tulikutana hapa, mkanipa changamoto zenu kama chama, nikasema nitazishughulikia. Mabalozi walisema mengi hapa, nataka nikuahidini ile ahadi yangu iko pale pale. Tutayatekeleza na salamu zangu mtazisikia hivi karibuni. Ndugu zangu wana CCM, leo nimekuja kutoa shukrani na kushukuruni sana kwa kazi nzuri sana tuliyoifanya, tukafanikiwa kushinda na kuvunja rekodi ya ushindi katika nchi yetu. Leo nimekuja kutoa shukrani, nimekuja kutoa pongezi na nimekuja kuomba msaada kwenu kwamba sasa tunaanza kazi ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na ahadi zetu. Bado viongozi wa Chama cha Mapinduzi mna wajibu wa kutusaidia. Nyinyi ndio macho yetu kule mlipo. Ahadi zetu tunapotaka kuzitekeleza, ikiwa ni iko kule kijijini au iko pale wilayani, basi mambo yakienda hovyo, nyinyi mwe wa kwanza kuona na kusema. Niwaombe waandishi wa habari, mnaambiwa mwende vijijini. Tunayo macho mengi, tunayo macho ya wana CCM, tunayo macho ya wabunge, tuna macho ya wawakilishi, tuna macho ya madiwani, tuna macho ya masheha. Hatuwezi kukosa taarifa. Taarifa tutazipata na hatua tutachukua za papo kwa hapo. Ndugu zangu wana CCM, naona leo nisiseme sana. Mimi nataka kujipambanua kwa vitendo. Mambo mengi sana tumeahidi, mengi sana. Wakati mwingine nikishtuka kutoka usingizini basi siupati tena, kwa sababu ninawaza jinsi gani tutayafanya mambo tuliyoyaahidi.
Lakini kila sababu ya kutekeleza, ya kufanikiwa ipo, tukiwa tuna viongozi wazuri, tukiwa kila mmoja atakuwa na dhamira ya kuijenga nchi, sio kujinufaisha yeye mwenyewe. Hayo yatawezekana, na sasa hivi tumeshaanza kazi, watu wanakuja wanaotaka kuwekeza katika nchi yetu, jina letu linazidi kupaa, na mimi nataka nikuahidini kwamba yale yote tuliyoyasema tutafanya, tutayafanya. Nilitangaza na narudia kusema, tutakifanya kisiwa cha Pemba kuwa ni eneo maalum la uwekezaji. Nia yangu ni kwamba maendeleo yanayopatikana Unguja yaende sambamba na maendeleo yatakayopatikana Pemba. Hapa bandari zipo, lazima ziendelezwe. Hapa uwanja wa ndege upo, lazima uendelezwe. Hapa viwanda lazima tuvilete. Hapa ufugaji wa samaki lazima uwepo. Alimradi ajira tulizozisema kwa vijana, basi angalau nusu yake zipatikane Pemba. Kama tulivyosema kwenye kampeni, slogan yetu yajayo, niombeeni dua, tutafurahi sote inshallah. Ndugu zangu, nimalizie kwa mara nyingine tena kuushukuru uongozi wa chama kwa kuandaa mkutano huu. Nitarudi katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Nitarudi katika kukutana na wananchi wote kwa ujumla. Nitarudi kila mara hapa Pemba ili nihakikishe kwamba yale tuliyokusudia yanafanyika. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wana CCM, asanteni sana tena sana. Kazi tulioifanya ilikuwa kubwa. Tuliahidiana hapa hapa, tukasema kila mtu ataenda kutekeleza wajibu wake. Wajibu ule umetimia. Na leo tukubaliane tena kwamba sasa tunaenda kutekeleza wajibu wa kuleta maendeleo. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Zanzibar. Asanteni sana kwa kunisikiliza.